Chama cha ODM kinakodolea tena mvutano mwingine kuhusu pendekezo la kugawa maeneo baina ya vyama vya kisiasa maarufu zoning. Uongozi wa chama hicho umeweka bayana kuhusu swala hilo ili ngome zake zising'ang'aniwe. Kundi jingine linaloongozwa na Millie Odhiambo, hata hivyo, linahoji wito huo ni ubinafsi mtupu kwa wenye uoga kukabana na wapinzani. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Alan Ochanda, chama hicho kimetakiwa kujiimarisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Punde vyama vya ODM na UDA vilipoanza ushirikiano wa kisiasa, mihemko ilianza, mvutano kuhusu ubabe wa ngome, na sasa wanazidi kutofautiana kuhusu wito wa kugawa ngome baina ya vyama vya kisiasa. Mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga ameongoza kundi linaloshinikiza hilo, huku kundi jingine chini ya mbunge wa Suba Kusini Millie Odhiambo likipinga hilo.
And if we are honest and strong about our partnership, we will respect each other and respect each other's strongholds.
None of us is Raila Amolo Odinga. And because none of us is Raila Amolo Odinga, we need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents.
I think zoning is another name for direct ticket. And if indeed you have done your work as a member of parliament and a legislator, you should not worry about competing for nomination.
We may go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Once credible nominations ensue, I do not think that we should harbor any fears as to meeting the opponents at the ballot.
Wakati wa kongamano la kitaifa la chama hicho SDC majuma mawili yaliyopita, wito huo ulikuwa bayana, huku wakitishia kujiondoa kwenye makubaliano na UDA iwapo watapuuzwa.
Eneo zetu zote ambazo ni wana ODM wakiguza tunabambuka.
Hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, usicheze na ODM, wakikasirika wanaweza haribu vitu.
To have quiet negotiations with our coalition partners, not go the way we are doing, throwing tantrums and chest thumping and threatening, and all that. I don't think that's the way to build coalitions. And I think we are going absolutely the wrong way.
Mchecheto ndani ya ODM kulingana na wadadisi wa siasa ulichangiwa pakubwa na ziara ya Rais William Ruto eneo hilo majuma matatu yaliyopita. Semi zake zilionekana kupigia debe chama chake cha UDA pekee. Aidha, baadhi ya viongozi kutoka Nyanza wamekuwa wakilumbana hadharani, huku mbunge wa Homa Bay mjini Opondo Kaluma akisemekana kutishia kumrai rais amfurushe katibu wa Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omolo, hili likitajwa kama kulirejesha nyuma eneo hilo. Wito wa chama cha ODM wa ugawaji wa maeneo baina ya vyama vya kisiasa, yani zoning, kulingana na baadhi ya wanachama wake utapelekea chama hicho kuwa dhaifu hata zaidi, kwani utasababisha mchipuko wa wawaniaji wasiokubalika na wapiga kura. Alan Ochanda, KTN, katika majengo ya Bunge.
Ubabe wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na